Ni mwaka mpya 2024 na ratiba ya masomo inaendelea kama kawaida hapa Chuo Kikuu cha Dodoma. Ili uvuke kutoka hatua moja kwenda hatua nyingine kunahitaji jitihada kadha wa kadha. Kwa wanafunzi, mitihani ni kipimo muhimu sana kumwezesha kuvuka hatua moja kwenda hatua nyingine. Kwa hapa UDOM, hiki ni kipindi cha majaribio ya kwanza, yani test 1. Je, wanafunzi wanazungumza nini kabla au baada ya mitihani?
Kwanza kabisa kabla ya kuingia kwenye mtihani, binafsi mimi nazingatia kwanza maombi. Namtanguliza Mungu kwa sababu haya mambo ya elimu yana vitu vingi. Nisisahau nilivyovisoma and stuff like that. Lakini cha pili, nazingatia kwamba vitu vyote ambavyo vimekuwa covered kwenye topic ambazo zitatoka kwenye mtihani, nihakikishe kwamba nimevipitia. Napitia maswali kama past papers, napitia notes za kwenye slides, lakini pia napitia zile notes zangu nilizoziandika. Ni vitu vya, lakini pia kabla ya kuingia kwenye mtihani nahakikisha kwamba nina vifaa vyote, kwa sababu unaweza ukaingia kwenye mtihani alafu ukajikuta una panic kwa sababu let's say umeingia na kalamu moja imeshindwa kufanya kazi and stuff like that.
Mimi nazingatia tu maandalizi ya kawaida, kwanza kupitia vile vitu vyote ambavyo nimevisoma, lakini pia kama kawaida Mungu ni wa kwanza katika mambo yote. Kwa hiyo ninavyopitia hivyo, lakini Mungu pia namtanguliza.
Unawaasa nini wote ambao wanaendelea kujiandaa na mitihani? Wewe ni kitu gani unawaasa wanafunzi wenzako?
Kwanza kabisa jiamini. Yaani hakuna kitu ambacho utaingia kwenye mtihani ukijui. Kiani zaidi sana unaweza ukasahau, lakini sio kwamba utaingia kwenye mtihani hujui kitu. Na hakuna kitu ambacho mwalimu atakutolea ambacho sicho alichokufundisha. Ndio vile tunavyosema. So kwanza jiamini, alafu jiandae vizuri. Ukijiandaa vizuri unakuwa na confidence. Hata kama ukienda huko usipotoboa, but at least unakuwa na ile confidence kwamba nilijiandaa, and ukishajiamini mimi naonaga kila kitu kinawezekana tu.
Je, wewe ni mmoja wa wanafunzi ambao wanazingatia sheria za mitihani wakiwa wanafanya mtihani yao?
Ya, mimi ni mmoja wapo ambao nazingatia sana sheria za mitihani kwa sababu najua Chuo Kikuu cha Dodoma ni chuo ambacho kinazingatia sana sheria za mitihani, na endapo kama mtu atatokea hatafuata sheria yoyote, basi anaweza akapata matatizo makubwa.
Ni sheria zipi hizo ambazo unazizingatia?
Sheria mojawapo ni hiyo ya kuingia nayo na ID, Student Identity Card, kwenye chumba cha mtihani, lakini pale ambapo upo ndani ya chumba cha mtihani ni muhimu kuzingatia kuto cheat, yani tunaita ile kupiga chabo ndani ya chumba cha mtihani. Lakini pia unatakiwa ufuate zile nani regulation zote, examination regulation zote ambazo zimeandikwa kwenye mwongozo wa Chuo Kikuu cha Dodoma ambacho mwanafunzi anatakiwa afuate akiwa ndani ya chumba cha mtihani.
我叫蓝月，我是多多马大学孔子学院的学生。
Ina maana gani hiyo?
Hapo nimejitambulisha kwamba mimi ninaitwa Lan Yue. Hilo Lan Yue ni jina langu la Kichina. Alafu pia nimesema mimi ni mwanafunzi wa Chuo Kikuu cha Dodoma ninayesoma katika taasisi ya lugha na utamaduni wa Kichina.
Kabla haujaingia kwenye mtihani wako, unazingatia nini kwanza?
Sawa. Mimi kama mwanafunzi ninayesoma lugha na utamaduni wa Kichina, kabla ya testi vitu ninavyovizingatia ni maandalizi ya kabla. Napozungumzia maandalizi ya kabla ninamaanisha kwamba kabla sijaingia katika kipindi cha mtihani natakiwa niwe nimejiandaa vizuri academically. Kwa muda mwingi huwaga ninautumia kusoma kwa sababu tuna term Chinese ni kama mathematics. Kwa kama hesabu ni lazima uwe unazifanyia majaribio au marudio kila siku. Kwa hiyo mimi huwaga najiandaa sana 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 katika kuandika Kichina kwa sababu Kichina, as we know, Kichina sio kirahisi kama watu wanavyofikiria, ni kigumu, kwa hiyo kinahitaji maandalizi makubwa.
Unazingatia vitu gani sasa baada ya kutoka kwenye mtihani wako?
Vitu ninavyovizingatia baada ya kutoka kwenye mtihani, kwanza kabisa ni kurudi hostel kupumzika, kwa sababu unapotoka kwenye mtihani unakuwa umepitia mambo mengi sana na changamoto nyingi. Lakini kitu kinachokizingatia ninapotoka kwenye mtihani, sihitaji kujadili mtihani niliofanya huko nyuma, kwa sababu hiyo inaweza ikaniletea mimi pressure au mimi pia nikamfanya mtu, nikamwekea pressure mtu mwingine. Kwa hiyo huwaga sipendi sana kujadili mtihani.
Baada ya kumaliza mtihani, kwanza kabisa nikiwa kwenye chumba cha mtihani lazima nimshukuru Mungu kwa kunisaidia kumaliza mtihani. Lakini baada ya kutoka kwenye chumba cha mtihani, kitu ninachokizingatia ni kuzingatia zile sheria. Kama sheria inanitaka nisitoke na mtihani, sheria inanitaka nikitoka nikae kimya, mambo kama hayo. Lakini pia kitu ambacho sipendi nikitoka kwenye mtihani ni kudiscuss mtihani, kwa sababu sipendi kujua kwamba kuna swali nimelikosea nikiwa kwenye mtihani. Itanipa pressure kushindwa kufanya mitihani inayofuata.
Endelea kuzingatia sheria za mitihani. Kumbuka, udanganyifu wowote hauruhusiwi ndani ya chumba cha mtihani, kwani Utakupelekea kushindwa kuendelea na masomo. Tony kutoka Chuo Kikuu cha Dodoma.